Msimu wa mwaka huu naweza kusema ni wa kipekee ukitazama kwa mtazamo wa hali tuliokuwa nao mwaka jana na hali ambayo tunayo mwaka huu. Moja ni kwamba kunaonekana kwamba uzalishaji umeongezeka na shughuli inayofanyika huko vijijini, ukienda kila kijiji kimechangamka. Wakulima wanapata hela yao, wanalipwa, lakini pia pamba inauzwa. Tofauti nyingine iliyopo kwa mwaka huu ni kwamba ushindani haijakaa mkali sana kama miaka ya nyuma, kwa sababu kutokana na soko la kimataifa kushuka. Lakini kuna ongezeko kidogo. Bodi ya pamba na serikali ilitangaza bei elekezi ya 1,150. Hivi sasa hivi ukienda vijijini bei 1,200, kuna sehemu moja moja unaweza kupata kwa 1,230. Lakini sehemu chache sana, sehemu chache tu, hususan wale ambao hawana kata za uwekezaji, ambao sasa kwenye ushindani wa kupata mzigo inabidi waongeze bei kidogo. Lakini hivi sasa hivi muda kama huu mwaka jana soko la kimataifa ilikuwa inasomeka senti 80 na leo hii unapata senti 60, 62, 63, 64 ukibahatika sana, ex ginnery, lakini kupeleka Dar es Salaam 65, kitu kama hicho. Lakini niseme tu kwa jitihada ambao iliyofanyika na serikali ambao sisi kama Ujina tumekuwa na matumaini ya kupata zao la kutosha, ni kwamba mpango kazi ya BBT imetusaidia sana kuongeza tija moja, lakini pia kuongeza uzalishaji. Watu wa BBT, vijana wa BBT walipotumwa huko vijijini wameleta mapinduzi makubwa sana. Moja ni kupeleka elimu kwa wakulima, lakini pia walipokuja na mbinu ya kutengeneza mbolea hai ambao wakulima walipewa, lakini pia bodi ya pamba pia kudhibiti hao wadudu waharibifu, walitoa dawa ya kutosha na elimu ya kutosha na mbinu mbalimbali ikiwemo na drones, kuna bozers, kuna vitu vingi tu vya kupulizia, lakini pia mbinu ya molasses pia imesaidia sana. Kwa hivyo wadudu hao wamedhibitiwa kiasi kikubwa sana, na zao kila kijiji ukienda kwa shamra shamra iliyopo inaonyesha kuna hela imeingia na pamba inanunuliwa kwa wingi na wakulima wako tayari kuuza pamba yao. Mpaka sasa hivi ukitazama juzi tu taarifa ya kutoka bodi inaonyesha kama karibu kilo milioni 71 imenunuliwa. Tofauti na mwaka jana kipindi kama hicho tulikuwa na karibu milioni 56 kitu kama hicho. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna dalili, na kila wiki ukiangalia ni kwamba zao inaongezeka kwa taarifa ambao tunapata kutoka bodi ya pamba ya kila wiki, kama wadau ambao ni wanunuzi wa pamba tunapewa taarifa. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba tofauti na mwaka jana inaongezeka na kwa kasi zaidi. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba mwaka huu pamoja na soko la kimataifa kuanguka basi, lakini bado tutakuwa kwa hali nzuri ya kupata zao la kutosha kwenye viwanda vyetu.
FM kutoka Tabata.